Sijui mwelekeo wapi?
Ah, nilikuwa napeleka shemeji yako kwa nyumba, tulikuwa tumetoka kwa matembezi huku. So nataka tufike kwa nyumba.
Oh, shemeji. So, Brother Jaden, wajua leo kuna kesha ya youth.
Yes. Yes.
And as you know, mimi ndo nasimamia youth kanisani.
Najua hiyo.
So, nakuomba tafadhali, hata kama unaniambia umeona peleka shemeji nyumbani, nakuomba mpeleke alafu kuja kwa ibada. Nahitaji kuzungumza naye zaidi.
Sawa sawa, acha nimpeleke kwa nyumba, nimshughulikie ambacho ni atakula alafu nitakuja kanisani.
Sawa sawa.
Sawa pastor.
Kuna mambo ya muhimu sana Mungu anataka nikueleze.
Sawa sawa.
Ninayo.
Sawa pastor.
Sawa.
Aya, asante.
Haya, kwa heri.
Ah, sawa Pastor John.
Okay.
Sawa.
Alafu wewe.
Oh my God. I can't believe this. Huyu kijana ni mdogo sana. Amejiingiza akazama kwa mapenzi, amesahau kwamba anafaa kuwa kanisani. Na in my spirit, ule aliye naye sio binadamu. Laiti angelijua, but najua Mungu atatenda.
Hapo unisikize. Kanisani huendi. Unanisikia?
Siendi kanisani?
Nikukute.
Twende.
Okay. Umesikia vizuri Pastor John akisema kuna kesha usiku wa leo. Na mimi nafaa niende kesha. Sasa unaniambia siende kwa nini?
Nishakuonya eh? Mi huwa sijirudii, sawa?
Sawa.
Tumeelewana au?
Twende zetu basi.
Kanisani huendi.
Ni sawa, nimekusikia.
Nini? Twende. Wewe vipi? Hivi utanisikia, si ndio? Nikwambia vipi? Eh? Nikwambia usiende kanisani. Ukaamua kwenda, si ndio? Unaona hiki nimekufanyia? Kitajirudia mpaka ujifunze kunisikiza. Umesikia?
Eh?
Leo umejipata bila mavazi. Tena hapa. Siku nyingine utajipata bila kichwa. Wanisikia?
Eh?
Bila kichwa. Na sitorudia tena maneno yangu. Kanisani uendi. Wewe. Umenisikia? Na hiyo chain umevaa kwa shingo nisikupate nayo. Onyo.
Sasa babe, umeona sasa vile nimekuja huku, nimekuja tuongee hiyo mambo yetu ya kwenda nyumbani Disemba, kukujulisha kwa wazazi.
Ulikuwa serious?
Si ndio?
That's why nakupenda.
Hata mimi nakupenda babe.
Sasa harusi tukienda ushago.
Sasa nataka tuende ushago Disemba, alafu sasa harusi tukuje tupange Januari, tukisha inform wazazi nini nini. Alafu tukirudi tuende mpaka kwenu tu inform ndio tujue.
Alafu nilikwambia niko na watoto wawili.
Eh, uliniambia.
Niko na mtoto anaitwa Gracie na mwingine anaitwa Amelia. Na wote ni watoto wangu na nawapenda. Na kama utawapenda hao, tuko ready kuishi na wewe, na kama hutawapenda basi sio ni wewe umeamuaje?
Mi sina shida na watoto. Si nilikwambia niko sawa na watoto.
Uko sawa na watoto? Hiyo ni vizuri basi. Kama ni hivyo ni poa.
Sasa tunaenda Disemba nijipange.
Najipange, tuna Disemba, tujulishe kwa wazazi then tunarudi. Sio ni poa? Umefurahia?
Eh, nimefurahia. Nilikuwa nangojea uniambie hivyo.
Hiyo ndio nilikuwa nimepanga. Ah, si ni vizuri sasa. Unaweza tembea kidogo.
Kwenda aje?
Mbona nguvu ya kuniangusha? At least tumeenjoy. Hmm? Sasa tumejipotea kidogo. Nini wasiwasi yani? Kwani umeamka bila nguo kwa nyumba? Umefukuzwa na bibi?
Bro.
Ama mmevamiwa?
Nimezunguka hii.
Ukitafuta nini?
Hii kitu ya hii sijui ni ya maajabu ama nikwambie nini?
Maajabu gani tena?
Nililala kwa nyumba vizuri. Nimeamka asubuhi nimejikuta kwa mawe.
Kwa mawe?
Kwa mawe, sijui ni wapi, kwa mawe.
Ukiwa peke yako?
Nikiwa hapo wakati lala hapo na naamka naangalia nadhani sijui niko wapi. Kuangalia hivi, mnakumbuka demu tulikuwa hapo, tulikuwa tumekaa kwa mawe hapo.
Yule alipita ukinini tukiwa tumekaa pale.
Eh, huyo. Nikiwa tu hivi, ananirukia tu ghafla. Sasa sijui nashindwa, sijui huyu msichana ni jini ama sijui ni nini. Bro, mimi nimechanganyikiwa hata sijui nifanye nini.
Kwa hivyo yeye ndiye amekupeleka kwa mawe.
Sijui. Mimi nimejikuta kwa mawe, nimelala kwa mawe.
Si mara umewekwa kwa mawe, mara ndio huyu umetembea uchi kwa barabara, machaini ndio hizo umejiwekea. Nikwambie tulia na mtu mmoja. Sio chukua msichana mmoja uoe weke kwa nyumba. Huko unavaa hizi vitu zimetoa wapi hizi?
Hii nilipenda kademu gani nilikwambia kanono karauni.
Acha.
Nilikwambia akanipea aniambia aje. Hii ati jaribu kutoa kwa hii shingo.
Wewe umeisha.
Bro, huwezi elewa, huwezi elewa.
Sasa wewe unajua labda umependwa na jini, hata nisiongee hivi atokee hapa sasa hivi mimi anisambe makofi ati nakupea advice. Mimi sasa sitaki kuingilia mapenzi yako na majini. Sasa mimi hiyo mimi utaanza Baby leta hii.
Bro.
Sasa unaona huyu sasa hata hii labda ni yake hii.
Ah.
Brother sasa. Hii sasa ni kuaibisha watu hizi.
Bro, nataka nifunike kama mwanamke.
Yaani sasa wewe sasa mahali umefika, wewe sasa utatembea uchi. Huyu mwanamke sasa atakufanya utembee uchi.
Sasa hii ni nini?
Hii mambo ya kuchanganya changanya wasichana hii ni shida yako sasa. Sasa tulie tu na bibi mmoja ukae wewe kwa nyumba bwana.
Na hapa tuko wapi?
Na hii maneki uliambiwa usitoe.
Hapa ya hii nimesema sitoi.
Sasa umeona? Twende.
Nini hapa tuko wapi?
Wewe tuende tutakupeleka nyumbani. Mbona sasa hii maneno sasa? Hii
Pastor.
Yes, Brother Jaden.
oh, mnajuana?
Ndio, mimi ni mchungaji wa mayouth, eh?
Okay, basi.
Na huyu namjua. So sielewi mnatoka wapi akiwa anakaa hivi.
Pastor, tumekuwa huku tukizunguka, tumekuwa na mke wangu. Sasa tukasema tukuja na hii barabara kwa matembezi kidogo. Sasa tukakuja hivi, tukafika hapa, naona anakuanga rafiki yangu kabisa. Anasema amejikuta juu ya mawe. Sasa nikamuuliza juu ya mawe nini na masaa ya saa 4 tumekutana na masaa ya saa 4 hivi. Anasema amezunguka kabisa. Sasa ni hivyo pastor.
Oh, Brother Jaden. Nini ili happen jana? Tulikutana naye nikakwambia ukuja kanisani mkesha. Na sikukuona kanisani.
Hata mimi nilishindwa na unapenda kuja kanisani. Ni nini kilisababisha huku kuja kanisani?
Pastor. Nilikuwa nikuje kanisani.
Kaoga tu vizuri, kasema nawacha nivae manguo niende kanisani. Sijui usingizi litoka wapi. Na mimi nikajiweka hata mimi sijui nilala kwa kiti. Kushtuka asubuhi na nimejikuta nimelala kwa mawe. Kwa msitu mwingine yenye sijawahi fika. Nimezunguka, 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 nimezunguka kutoka saa 3 hadi saa hii pasa ndio nikutana na huyu ndugu yangu ndiye akanisaidia akaniambia anipeleke nyumbani. Unaona niko hivi.
Brother Jaden.
Yes.
Nilipokutana naye jana, ule mwanadada ulikuwa naye ukiniambia shemeji, ulimtoa wapi?
Ah, huyo ni demu wangu tu tumekaa naye. Tumekaa naye sana.
Sasa unaishi naye kwa nyumba?
Ah ah. Ni just girlfriend.
Na yuko wapi sasa hizi?
Sasa hii sijamuona. Unajua mimi nimetoka kwa msitu kwa hata sijui yako wapi sasa hivi.
I see. Nikiangalia vitu za kiroho naona ambazo huwezi ukaona. Ule mwanamke uliye naye sio mwanadamu. Si mwanadamu. Eh? Ako na mwanadada, jinsi nilivyomwangalia katika uso wangu, huyo si mwanadamu.
Nilikwambia.
Yes.
Sikuwa na kuona na hii chain kwa shingo. Hii imetokea wapi?
Hii chain hii ya jana tu nayo.
Hii si kitu ya kawaida.
Ah ah, iko tu sawa.
Na jana usiku ukiwa umevaa nguo na ukienda na msichana kwa nyumba.
Ukaona mimi?
Eh.
Mimi?
Si ndio?
Kuna vitu zako wewe.
Sasa ni hivyo. Nini?
Acha.
Sasa ndio huyu.
Nishaona
Sasa ndio huyu. Ndio huyu.
Nishaona kila kitu. Tulia.
Nini? Ndio huyu.
Usijali ndugu yangu. Jaden, nini? Relax.
Nini?
Relax. Hii ni mambo ya kawaida sawa? Usiwe na Brother Jaden.
Yes.
Nakuomba ukaweze.